Pride.
Kila mpenzi wa filamu na tamthilia hapa nchini Tanzania hapingi kuwahi kulisikia jina la The Ottoman. Tamthilia maarufu ya Kituruki inaonyeshwa na kituo cha Azam TV kwa lugha ya Kiswahili. Tamthilia hii imejizolea umaarufu mkubwa nchini Tanzania kutokana na visa vyake vya kusisimua na mapigano yake yanayovutia katikati ya mwaka 2022 hadi leo, na kuwaweka watu wengi sebuleni wakisubiri tamthilia hii. Katika tamthilia hii haipingiki kuwa Othman Bey ambaye ni mtoto wa Ertugrul Ghazi ndiye mhusika mwenye ushawishi zaidi katika tamthilia na amejizolea mashabiki wengi sana nchini Tanzania. Leo hii nakuletea historia ya Burak Özçivit, mwigizaji wa Kituruki aliyecheza uhusika wa Othman Bey katika tamthilia ya The Ottoman. Majina yake halisi ni Burak Özçivit. Amezaliwa Disemba 24, 1984 huko Istanbul nchini Uturuki. Ni mtoto wa pili wa mzee Bülent Özçivit na mkewe Biseyhan Özçivit na dada yake ni Burkin Deniz. Burak Özçivit amezaliwa na kukulia mjini Istanbul na kupata elimu yake ya msingi hapo kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Marmara, ambapo huko alifanikiwa kuchukua shahada ya upigaji picha katika kitengo cha sanaa, yaani Bachelor of Photography. Maisha ya umaarufu kwa Burak yalianza pale alipokuwa mwaka wa pili chuoni mwaka 2003 huko chuo kikuu cha Marmara, baada tu ya baba yake alipotuma picha ya Burak katika shindano la wanamitindo bila yeye mwenyewe kujua. Hakufanikiwa kushinda mwaka huo, lakini alitambuliwa kama mwanamitindo anayetarajiwa kufanya vizuri zaidi hapo baadaye, yaani Most Promising Model. Mwaka 2005 Burak Özçivit aliingia katika shindano hilo tena na kufanikiwa kushinda na kuwa mwanamitindo bora wa Uturuki na kila mtu kuanza kumtazama kwa jicho la pili. Jina lake lilivuma zaidi mwaka huo huo alipotambulika kama mwanamitindo bora nafasi ya pili duniani na kufanya makampuni mengi ya mitindo kuvutiwa na kufanya naye kazi. Burak alifanikiwa kuliteka soko la mitindo Uturuki na kutumika katika matangazo mbalimbali ya bidhaa huko Ulaya. Kutokana na muonekano wake wa kuvutia, waandaaji wa filamu na tamthilia wakaona si vyema kuiacha nyota hii inayowaka katika mitindo na kumuingiza katika sanaa ya maigizo. Upepo wa mafanikio ulienda zaidi kwa Burak pale alipotambulishwa rasmi katika tasnia ya filamu mwaka 2006 katika tamthilia ya Eski 18 ambayo ilimpa umaarufu zaidi na kuaminika katika tasnia ya maigizo. Kutoka kwa tamthilia hii kuliwapa imani waandaji wa filamu na kuendelea kupata kazi mbalimbali kama Musalat ya mwaka 2007 na Zurajei Koka ya mwaka 2008. Burak Özçivit amefanikiwa kushiriki katika filamu mbalimbali kama Zarafa mwaka 2013 na Kardeşim Benim Benim ya mwaka 2016 na mwaka 2017. Burak pia alishiriki katika tamthilia mbalimbali kama vile Baba Okage mwaka 2009, Betrayal mwaka 2010, Küçük Sırlar ya mwaka 2011, Magnificent Century ya mwaka 2011 hadi 2013, Rain ya mwaka 2014 na tamthilia maarufu ya Kara Sevda ya mwaka 2015 hadi 2017, na sasa anatamba na Kuruluş Osman ya mwaka 2019 ambayo kwa Tanzania inafahamika kama The Ottoman. Mwaka 2015 ulikuwa ni mwaka mafanikio sana kwa Burak Özçivit baada ya kutoka kwa tamthilia ya Kara Sevda ambayo ni kati ya tamthilia zenye mafanikio zaidi katika soko la filamu Uturuki. Kara Sevda ilifanikiwa kimataifa zaidi na kujizolea tuzo nyingi kutoka matamasha mbalimbali ya filamu duniani. Kara Sevda ni tamthilia pekee ya Kituruki kushinda katika tuzo za Emmy, yani Emmy Awards, kama tamthilia bora ya televisheni, yani Best Novela. Wasanii hawafanyi kazi ili wapate tuzo, lakini kutambua mafanikio ya mtu au kazi yake katika mwaka husika kuna raha yake. Kwa Burak Özçivit, yeye tuzo katika maisha yake Ni kitu cha kawaida, maana mwamba huyo ameshiriki katika tuzo 29 na kufanikiwa kuweka tuzo kibindoni 21. Burak ameshinda tuzo mbalimbali kama vile GQ Man Award ya mwaka 2012, Best Actor in Galatasaray University Best ya mwaka 2012. Mwaka 2014 alishinda tuzo 4 kama mwigizaji bora wa kiume na mwigizaji bora wa tamthilia za television. Mwamba huyu amejishindia tuzo mbalimbali za mwigizaji mwenye mvuto zaidi na mwigizaji pendwa. Burak amepata mafanikio mengi katika tuzo na kuhusishwa zaidi ya mara 6 kama mwigizaji bora wa mwaka na mwigizaji wa television. Kwa umaarufu huo, Burak Özçivit pia ndiye mwigizaji wa kiume anayefuatiliwa zaidi katika mtandao wa kijamii wa Instagram, akiwa na wafuasi zaidi ya milioni 23, huku akiongozwa na mwigizaji wa kike Hande Erçel. Maisha ya mahusiano kwa Burak, mwamba huyu anaonekana kuwa ni mtu anayependa kukaa na mtu mmoja muda mrefu, huku historia yake ikiwa amekuwa na mahusiano na watu maarufu watatu tu. Kati ya mwaka 2005 hadi 2009, Burak alikuwa na mahusiano na mwanamitindo na mwigizaji wa Kituruki mrembo Zeynep Dorkadesla aliyedumu naye kwa miaka 4. Baadaye bingwa huyo maigizo nchini Uturuki alihamia kwa mrembo Ceylan Kapa ikiwa ni mwaka 2011, na miaka mitatu baadaye penzi lao kufikia ukingoni. Ceylan Kapa ni mwanamitindo na mtoto wa mfanyabiashara maarufu nchini Uturuki. Ilipofika mwaka 2014, Burak alikutana na mrembo Farihia Esen na kutengeneza hadithi mpya ya mapenzi kati yao. Farihia Esen ni mwigizaji na mwanamitindo wa Uturuki aliyezaliwa Ujerumani na ametamba na tamthilia ya Yaprak Dökümü na Kalikos. Machi 9, 2017 nchini Ujerumani, Farihia Esen alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa na Burak aliamua kumvisha pete ya uchumba kama zawadi, na miezi mitatu baadaye walifanikiwa kufunga ndoa nchini Uturuki. Kwa pamoja, Burak na Farihia Esen wana watoto wawili ambao ni Karan aliyezaliwa mwaka 2019 na Kirimu mwaka 2023. Mahusiano ya Burak na Farihia Esen ndiyo mahusiano maarufu zaidi Uturuki, huku kwa pamoja wakiwa na wafuasi katika mtandao wa kijamii wa Instagram zaidi ya milioni 30. Burak ni mmoja wa waigizaji matajiri nchini Uturuki, akikadiriwa kuwa na utajiri wa jumla ya dola za Kimarekani milioni 5. Lakini pia Burak ni mpenzi wa mchezo wa mpira wa miguu na aliyewahi kukaririwa kuwa kama isingekuwa mwigizaji basi angelikuwa mchezaji mpira, na mwamba huyu anashabikia timu ya Fenerbahce aliyowahi kupita Mtanzania Mbwana Samatta kwa mkopo akitokea klabu ya Aston Villa ligi kuu Uingereza. Na huyo ndiyo Burak Özçivit, mwamba wa Kituruki alianza kwenye mitindo na kuwa lulu katika tasnia ya filamu. Makala hii imeandaliwa na Amiri na kusomwa kwako nami Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.